Shika tano, hebu shika tano. Woo! Yes, tuko pamoja. Sasa kwa wapi? Na mtu si alikuwa amefungwa huyu, mtu amelirape mtoto kwa kiburi yangu na niko naye na sibaduki.
Hey, hiyo kiburi
Ine Nilikuwa na mrembo alikuwa anaitwa hivyo.
Ningependa pia kuelewa.
Unajua naweza watoa nyote hivi.
Si ututoe.
Wanafufukanga.
Hapo amekufa. Vipi watu wangu, natumai kila mtu ako fresh, pia mimi niko fresh, namshukuru Mungu kwa pale ametoa pale ametufikisha. Siku ingine leo mkiangalia tuko kwa ofisi ya chief, tumekuja hapa tumekaribishwa na ametoka. Jana mliona venye mambo ilienda, tulisema leo lazima tupatane na yeye. So jana kuna pahali tulifika, tukasema Sub Chief sababu imesemekana ameshikana, lazima leo tupatane na yeye. Na after tumempigia simu tukamwambia akuje. Yeye alisema yeye hiyo class ya kuitwa akuje kuongelea nonsense hana. So tukaonelea instead mambo mingi, wacha tujilete hapa, wanga ananyamba si tuna hivyo.
Tunanusa.
So tumekuja hapa na hayuko, alikuwa ametoka, so sijui venye mambo itakuwa.
Vijana, habari zenu?
Mzuri sana.
Yes. Imekuwaje mnanipigia simu tukutane huko kwenu kwa vijiji? Mimi mnadhani ni mtu wa aina hii wa kuita huko kwa vijiji?
Si unajua kukiwa na wito ama ukiwa na issue lazima upigiwe simu. Ndio at least tujue venye mambo iko, tuone venye tutasaidiana.
Yes.
So hiyo jana tulikupigia simu, sijui kama your wife hapa alikupea any information.
Ndio. Yeah. Yeah. Namuita tu mke wangu, lakini si mke wangu, ni vile mimi nilimsaidia, lakini nakubali yote. Wacha wewe kijana, kwani wewe ni kijana, wewe ni nani? Wewe unajua unaniita majina ambayo sipendi. Na
Sasa time yenye nilikuwa hapa si niliacha ushasema ni bibi yako mara ya mwisho wakati nilikuwa hapa.
mimi ndio kusema. Sasa naweza sema anything, naweza do anything.
Sawa sawa, sisi hatuna shida na hiyo.
Yes.
So tumekutembelea sababu tulikuita, tulikuwa na wito tukakuita ukaukataa.
Yeah. Yeah.
Ukasema si wenyewe wenye wako na shida wajileta kwa ofisi.
Yeah. Yes.
Ndio maana tuko hapa.
By the way, mwenye haja ndio huenda kwa choo. Siwezi watafuta na nyinyi ndio mko na shida. Sasa iko namna hii. Kwanza huyu ni nani? Ah, msichana, habari yako?
Nzuri.
Yes. Na mmekuwaje kwa ofisi yangu mnatangulia mnakaa na mngekuwa huko nje?
Si secretary wako ndiye ametupangia viti hapa. Akasema ulikuwa umesema tukikuja tuwekewe viti hapa sababu ulimsikia sisi watu.
Nje, si hapa ndani.
Sasa imehappen tumeshaingia sababu mimi nilikuwa hapa mara ya kwanza.
Okay. Na imekuwaje? Huyu mzee ametoka wapi? Na huyu mtu si alikuwa amefungwa huyu, mtu amelirape mtoto, rapist, anafanya nini nje saa hii? Eh?
Time yenye nilikuwa huku nilikuwa nikukwambia kuna Mungu.
Mm.
So kuna miujiza tu ilifanyika.
Kwani mtu alikufa anafufukanga?
Hapo amekufa. Nyinyi mkiwa wawili ndio mlikuwa mmemuua.
Hatukuwa tumemuua, ni vile alifanya makosa. Mimi niliambiwa alifanya makosa, lazima ningemweka
Mkiwa sababu unajua
Na wewe uliambiwa, uliona, ulishuhudia, ama ilikuwa njama yako na yeye?
ndani. Eh? Si ulipelekwa kwa daktari.
Ah, ilikuwa njama yako na yeye?
Kwanza wewe mzee usiniongeleshe. Kwanza wewe ni
Usiongeleshe hivyo babangu na ninyi ndio mlipanga hizo maneno wewe.
Hapana.
hauko umerepiwa wewe.
Nilikuwa nimerepiwa wapi?
Eh.
Hmm?
Show us the proof that he's a rapist.
Eh.
Mm. Sure.
Chenye kiliproof.
Hey.
Evidence.
Mimi
We ni chief. Si ndio?
wewe msichana usiniongeleshe hivyo.
Ah,
Niko na right.
Hapa mimi ndio kusema.
Pia mimi niko na right.
Ako na rights, ako na rights za
Yes.
I am a Kenyan, I have right to talk.
kuongea.
Unajua naweza watoa nyote nje.
Si ututoe.
Naweza watoa nyote nje.
Tuko na right ya kuongea.
Sasa kwanza ngoja.
Hey.
Na huyu ni nani macho ine ananiangalia kama anioni?
Chief.
Ananiangalia chini ya maji namna gani?
Asante, asante kwa hiyo nafasi.
Saa ile nimechemuka.
Asante kwa hiyo nafasi.
Na ameshika Biblia ni kama mchunga. Si utuhubirie, basi tuhubirie hapa. Na kwani hii ni kanisa mmekaa namna hii? Ningeita pastor akuja atuhubirie ama utuhubirie.
Ningependa kwanza nijisemee mimi ni nani, ndiposa usiwe na maswali mengi kuhusiana na mimi ni nani.
Mm. Yes.
Kwa majina naitwa Agnes, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Oh, Agnes, Agnes, Agnes.
Ndio. Ningependa pia kuelewa.
Nilikuwa na mrembo alikuwa anaitwa hivyo.
Okay, ni sawa, sina shaka na hilo.
Agnes. Yeah.
Sina shaka na hilo.
Tutaongea baadaye, tutaongea na wewe kando baadaye.
Sina shaka, sina shaka. Nimekuja hapa kwa juhudi ya hawa watu ambaye ni Joseph, babake Susan, Susan na mtoto ambaye alikusudiwa ya kwamba alikuwa raped kwa njia moja au nyingine, na ikafahamika ya kwamba wewe chief wa hii locality ni wewe ulitoa amri na yote yakakuwa ya kwamba ndio, ndio.
Ndio. Ashikwe. Ashikwe. Nikuulize swali.
Uliza tafadhali.
Mtu akija, tuseme mimi ni chief.
Ndio,
Mtu amekuja ameripoti.
Amerepiwa na nani?
Ngoja.
Hiyo raping nani amerape?
Msichana, siongei na wewe.
We,
Naongea
Excuse me, chief.
mbona unadanganya?
na wale
Si muongee tu ukweli.
Tumekuuliza evidence hujatuonyesha. Can you excuse us?
Unaambia nini daktari kitu ya uongo?
We have right to talk.
We.
We have right to talk.
Wacha chief.
Ukiongea utuonyeshe.
Ah, unajua Gidi, hakuna venye anasema kitu yenye haiko.
sasa. We. Mimi ndio kuongea. Mimi ndio kuongea.
Si useme tu venye iko.
Sasa iko namna hii.
Wewe ndio kuongea juu ya kutoa
naomba kuelewa.
Sikia.
ushahidi wa uongo.
Sikia.
Tuwekelee evidence hapo kwa meza hivyo kama hiyo si.
Eh. Ushahidi wa uongo wewe ndio kuongea.
Tuone. Before we go on.
Wewe kwanza usifanye niongee hapa, usifanye
Ndio.
Iko namna hii.
niongee kila kitu eh.
Iko namna hii.
Usifanye niongee venye mlikuwa mnafanya na shushu eh.
Nitaitana utolewe nje wewe kwanza.
Nitolewe na nani?
Hapana, ukweli unauma.
Nitaitana utolewe nje.
Ukweli unauma.
Usifanye.
Ngoja kwanza, ni mimi naongea na huyu.
Unaongea nini hapa?
Nilikuwa nakuuliza swali.
Uliza.
Mama alikuja akaripoti kwangu kwamba msichana wake amerepiwa.
Ndio,
Ni kweli?
ndio. Sawa, sikatai, ni kweli.
Mimi ilikuwa nichukue hatua.
Ndio.
Hatua ile ningechukua ni nimsikize kwanza, alafu baada ya kumsikiza nitume wazee wa nyumba kumi waende waangalie kama ni ukweli.
Mm. Ndio. Mhm. Ndio. Ndio. Mm.
Wakienda kuangalia,
Mm.
Unadanganya.
walikuja na mama.
Mm.
Walipokuja na mama, ikakuwa what next?
Ndio. Mhm.
Mimi si daktari, mimi lazima ningetumana kwa nani?
Ni kweli. Kwa daktari.
Kwa daktari.
Ndio.
So nikasema, nikaamrisha askari wangu wakashika mzee, wakampeleka wapi?
Mm. Ndio. Jela. Polisi.
Wakampeleka polisi.
Ndio.
After polisi, kabla wampeleke polisi, wakampeleka wapi? Kwa daktari.
Mm. Mm.
Una uthibitisho gani?
Mtoto.
Sasa makosa yangu iko wapi?
Una uthibitisho gani kujua kwa nilipelekwa hospitali?
Ana hiyo thibitisho.
Mimi
Ana.
Acha nikwambie, mimi si ule Vero wa
niliamurisha upelekwe hospitali.
Hakuna hospitali, hakuna hospitali nilienda.
kitambo sahii venye mnafikiria. I will say everything.
Sikuwahi pelekwa hospitali.
Unajua mkiwa wawili mlikuwa mnasema alikataa, na kitu moja najua, the moment mtu akishikwa, polisi wanakuanga na authority wa kufanya kitu yenye
Au nafikiria mimi ni ule Vero wa kitambo. Sasa nimekuwa mkubwa sahii. I know what to say.
Na wewe kijana, kwanza wewe kijana, wewe ni nani?
inahitajika.
Mbona unaniletea makesi ndogo ndogo hapa?
Tena umjui.
Hapana, usitake kumjua sana.
Hawa sio na kesi ndogo.
Hey.
Lazima nitake kumjua sababu mimi hapa mimi ndio kunyamba.
Unajua nani? Ndio, wewe ndio kusema, lakini elewa kuwa kuna sheria.
Sawa, hatuna shida na hiyo.
Kuna sheria na kuna ukweli.
Sheria sikatai iko.
Ndio, na hiyo sheria ile ambayo unatunza ndio bado itakuja kufunga na kukutoa hapa.
Nikuulize swali.
Wewe.
Uliza.
Saa hii ukija uniripotie mtu fulani amefanya kitu fulani na nitumane iende ichunguzwe.
Hata hiyo hakuna kuchunguza. Wewe unajua uko na uhusiano na mke wangu, ndio mkashirikiana kuniweka ndani, mwende mkauze mali yangu yote. Na hiyo mali yangu ni mtoto wako.
Guka, nitasema kila kitu.
Si ndio?
Ulituona na yeye?
Kama
Huyu ni chief hata hana qualities.
Bro, sorry.
Si umejisemea wewe mwenyewe.
Sasa iko namna hii.
Nimekuita bro, so
Mimi nimesema hivi kwa kiburi yangu na niko naye na sibanduki.
Hey, hiyo kiburi itashuka. Itashuka tu sahi.
Mimi ndio kusema hii area na niliripotiwa kile niliripotiwa.
So, wewe ndio kusema venye watu wanarepiwa na
uliripotiwa ndio
Sikia,
venye watu
uuziwe shamba langu ndio
sikiza.
wanadanganya venye gukata fanya.
mke.
Niliamrisha kila kitu.
Huyu anasema nini?
Uliamrisha shamba langu liuziwe mtoto wako wewe.
Tunajua kila kitu.
Kama walienda wakaongea huko, mimi nitaamurisha.
Huyo mtoto wako si ndio alikuwa anataka kunirape? Si huyo alikuwa huyo mtoto
Wewe lazima
Utapita wewe.
wako.
So
Mnafikiria mimi ni ule Vero?
Hey.
Ah, sasa
wacheni
We,
tumekasirika.
niulize Onyambo nani swali,
niulize. Yes. Yes.
Enough is enough.
na nataka kukuuliza swali.
I think that I'm
Sheria iko mikononi mwangu, ninajua sheria.
Unasema sawa, unasema ulituma wazee wakaenda kufanya uchunguzi, wazee wa nyumba kumi.
Watu kutudanganya venye watu watarepiwa.
Hii uchunguzi iliteka how long ndio huyu afanye arrestiwe?
Huyo uchunguzi, mimi nilipotuma askari walienda wakakuja na feedback.
Mhm. Mhm.
Si unajua chief, tuna kazi mingi. Saa ingine unakuta naitwa huko, kama juzi tulipokuwa hapa, si nikwambia naenda kuchukua mtu amejinyonga huko kwa ghetto.
Mhm. Mhm.
Nikaenda nikamwendea na gari.
Aki anadanganya.
Mhm.
So we msichana, wacha kuongea sana. Haya, nini?
Nitaongea.
Wakati walileta ripoti, mimi niliamrisha askari wangu, nilikuwa natoka hata.
Mhm.
Wakaenda wakafanya uchunguzi, wakakuja na mama, ikakuja results kweli mzee alitenda
Uongo. So, Gidi unasikiza huyu?
nao sasa
kitendo.
Gidi
unaaminiaje?
Wewe na huyo bibi yako
unasikiza stori za uongo?
So
Gidi unasikiza stori za uongo?
wote
tulieni kidogo,
Tulieni.
Hey.
tulieni kidogo. So uchunguzi Ukatuma wazee.
Hey.
Na msichana wewe umetoka wapi kwanza?
Wazee wakaenda wakakuja na ripoti.
Just concentrate on yourself.
Eh?
Concentrate on yourself. I'm tired with life because of you.
Yeah, Leave
Umechoka?
Just excuse me.
Umechoka?
Mind your business.
Hatujakuja kujuana, tumekuja ku
Umenidhalilisha sana. Nimehuzunika.
Na utadhalilika bado. Naona uko na kiburi.
Eh?
Utadhalilika bado. Naona uko na kiburi.
Sawa.
Yes.
So tulikuwa hapo kwa uchunguzi.
Sasa ujue unanena na chief. Chief.
Hata ugonge mgongo.
If
We still go to prison. Venye mlifanyia mkao.
I am just tired. Gidi nashangaa na huyu bibi yake kwani ni bubu?
Nilikuwa naongea na daktari.
Unashtuka shtuka nini sai? Unashtuka nini?
Daktari, umesikia maneno vile iko?
We nyoka.
So,
Nyoka.
Unashtuka nini we nyoka?
Sijamalizana.
Yes.
Uchunguzi ulifanyika kwa siku ngapi?
Wewe unaniuliza maswali gani?
Si hapo na right ya kukuuliza.
Nijibu swali.
Right gani?
Unajua
We must know the fact. Huyu ni babangu mzazi huyu. Unamuona? Venye wewe umezaa wale watoto wako unakuja kunyakua land yetu. Venye ulizaa
Hata yeye ni yako na mimi wewe hata hana.
Mimi Mimi sijanyakua land, si aliuza. Wewe
Aliuzia nani?
Wachana na huyu.
Oh.
Oh.
Sasa ndio una
Elewa tu.
Shika tano.
Elewa tu.
Shika tano. Shika tano. Woo! Yes, tuko pamoja. Sasa iko namna hii.
Shamba langu, shamba la watoto wangu, shamba la watoto wangu.
Mpaka unaona mpaka huyu jamaa
Unacheka.
Wewe na mke wako.
Hiyo ni ujinga.
Ina make sense.
Ina make sense.
Hakuna sense hapo.
Mnafikiria mimi nilikule Vero?
Tunaona tuko pamoja.
Shamba sio lake.
Nini mnaenda ndani?
Shamba sio lake. Shamba ni langu pamoja na mali yangu yote ile ambayo ilikuwa ndani, ng'ombe, nyumba.
Wewe Mzee kwanza wewe ni rapist.
Utalipia.
Rapist wa nani?
Usiite mzazi wangu hivyo tena. If you want to be the rapist, just
Si kijana wako alikuwa anataka kulala na mimi.
Just be by yourself. Enough is enough. Which power do you have? Which kind of power do you have?
Mimi niko na nguvu.
Excuse us. You have, tuko na nguvu, uko na power.
Ya kuibia watu.
Kwani utadu?
Zenye utadu ndivyo mtadu.
Mnyama, wewe ni mnyama.
This is enough.
Utanipeleka.
Ninafanya US miaka ngapi? Unasema nikitumia mamangu anasema nasaidia babangu. Alimfungisha ndo ukule pesa yake. Ukafanya abomoe nyumba yetu apeleke pesa kwako.
Mimi najifanyia
Akauza ng'ombe zetu akapeleka kwetu.
Mbona uko hivyo
Land yetu mnakuja mnauza na mamangu na ni ya babangu.
Nakwambia achana na huyu.
Hii kitambi si ya pesa yenu hii. Hii.
Mzee hauna kitambi, acha
Ni pesa yangu.
Bwana
Personally.
Hapo hakuna
Bwana
Chief Ofweneke.
Si ni nyinyi ndio mlipanga mni.
Hakuna kitambi.
Hii si ya madodo na sukuma.
Hakuna kitambi hapo. So
Lakini naona yako kijana inameamea kidogo.
You leave it alone.
Yangu si ya kubahatisha sana.
But wewe una qualities ya kuwa chief.
So mi tulikuwa hapo kwa
Hatuna quality za kuwa chief.
Ana mtu ana admire mpaka daktari anasema alikuwa
Chief mbona kwa hapa?
Nyinyi ndio mliniweka
Hapa mshirikiane kuibia watu.
Mzee, si hata ukuange na aibu kidogo.
Wana Kenya.
Wewe ni mama amekomaa.
Mnashirikiana kuibia mali ya watoto.
Hata kwa
Shosho yangu wewe.
Aibu ya nini?
Huyo ni si shosho yangu wewe.
Acha wewe rudi chini wewe mimi ni
Mmeshirikiana kuiba mali ya watoto wangu hapa.
Wewe ni mtoto huyu mama.
Wewe rudi chini, wewe ni mjukuu wangu.
Shamba langu
Can never be me.
Shamba lazima lirudi.
Na si ulikuwa unaniita baba?
Mimi. Mimi.
Hiyo wakati alikuwa mtoto.
You're out of sense.
Alikuwa mtoto.
Wachaneni na huyu mzee.
Wanafikiria sasa bado mimi ni mtoto.
Anaona mpaka Pastor Ameona mpaka Pastor Agnes anasema ulikuwa unakaa mrembo wangu wa kitambo.
Unaona bado nakaa mtoto saa hii.
Meaning you are poor here. Akili yako ni ya kutamani wanawake. Hauna qualities. You cannot maintain yourself with ladies.
Chief,
You cannot even control yourself. Hata kesi huwezi kwa vizuri.
Madam.
Ukileta wa kesi ya mwanamke na mwanaume, utadefend mwanamke because you don't have qualities.
Madam, sikiza, sikiza. Sikiza. Sikiza, sikiza.
Take me where you can.
Sikiza. Wewe hiyo kielele yako umetoka naye huko US, si hapa.
Usiingilie watoto wangu.
As US this office.
Watoto wangu.
Sasa- Sasa sikiza.
Kama sio yeye, kama sio yeye singekuwa nje.
Maybe unakuja hapa kutusomea na US unafanya kazi ya maid.
Hapana, hata kama nafanya kazi gani,
Sasa
Na wewe ile yako unafanya inakusaidia na nini? Ingekuwa sio shamba yetu na ya babangu. Ungefanya nini? Pigia wenye wanataka kupigia, wakuje wafanye venye wanaweza fanya.
Nataka kuwatoa.
Nimefanya pesa. Excuse me, umeharibu pesa yangu mingi sana wewe.
Kwanza muingie ndani.
Pesa zilikuwa zangu, wewe mtoto wangu.
Wacha kwanza.
Pesa na wazimu.
Na pesa gani yako na tuku unanifunza?
Si ni mtoto wangu anafanya kazi.
Huku nipeleka shule, hakuna shule nimesoma vizuri. Hakuna college nime. Ona venye nimevaa vizuri. Ona venye nimetengeneza nywele juu ya nani, juu ya auntie yangu. Ulikuwa unanifanyia nini?
Anafaa utengeneze.
Hebu at least
Hebu kwanza tusikizane. Ngoja kidogo.
Ni mnyama.
Habari yako?
Wewe mtu unaita Mungu.
Au enda wazimu ulifungulia ofisi wa nini?
Mungu peke yake ndiye anajua.
Wewe ndio mwenda wazimu.
Sio binadamu.
Wewe ndio mwenda wazimu.
Make sure you are calling God.
Hao watu wanafaa kwanza waende Mathare.
Sasa hivi mtanijua kala yangu. Nimechoka. Nimechoka na hii kwa sababu nimekula.
Mtu naona kwa afadhali ni huyu pastor.
Mkiwa na mpaka mnakauza lunch. Nimechoka mama.
Hata hii kijana ametoka wapi?
Chukueni hiyo sheria yenu sasa Yangu nitachukua mkononi na
Hii niliweka ndani.
Na bado hujaona maajabu.
So,
Hamtaamini.
Okay, sawa, najua umeongea mengi.
Msichana si umesema?
Natumai simu umekatiza.
Nimekatiza.
Ndiposa niweze. Niliuliza maswali lakini mambo mengi ikatokea.
Yes.
Nilikwambia ya kwamba nimekuja hapa kwa ajili ya Joseph kujua ukweli kutoka mwanzo hadi mwisho. Hayo yote ambayo Ni sawa, sikatai alifungwa na sasa hivi hajafungwa.
Alifungwa.
Unashangaa kumuona unacheka na kiburi.
Wanielewa? Sasa hivi ako huru.
Mimi ni my nature. Hiyo ni nature yangu.
I don't fear you.
Bwana Chief, kwa heshima naomba tu unipe nafasi niweze kuuliza maswali mawili matatu.
Mimi nilidhani unaomba nini usome Biblia.
Kusoma Biblia hakuna shida, hilo sina shida nalo. Lakini jambo la kwanza-
Wewe ni kijana mdogo sana. Unaleta watu kwa ofisi kwa nini? Kwa ofisi yangu.
Wewe si wacha kwanza daktari aongee. Ni nini mbaya na wewe?
Unajua nachemuka kidogo, ndani nachemuka.
Utachemka mpaka
Very weird.
Unaona pale umekalia? Unaona hapo umekalia?
Yes.
In the next either 2 days.
Trust.
Hautakuwa hapo.
I promise you. You can't make it.
Nikitoka hapa nilikwambia, kuna kitu nilikwambia.
Uliniambia.
Nikakwambia.
Lakini sasa shida yangu, si umesikia niacha yangu ni kiburi.
Kiburi.
Sawa, asante.
Na
Ulikuwa unajua huyu mzee kama atatoka?
Mgani?
Huyu.
Hakuwa anajua.
Na kumekuwaje? Ngoja mtu ameshikwa.
Hivyo tu umeshtuka ndio unashtuka.
Sijastuka.
Umetense.
Nauliza.
Hujaamini macho yako.
Mimi unaona kama mimi mtu wa.
Hivyo tu ndio itakuwa na wewe in the next.
Wewe umewahi kula chuma na meno?
Hata mawe nishaimeza.
Na ndio maana mnaambia watoto wadogo tudanganye.
Kitu moja nataka kukwambia.
Wacha kwanza tuwasiliane na kijana.
Huyu mzee amekaa ndani for 15 years.
We, we.
Yes or no?
15 years imeisha.
Alikuwa amefungwa maisha.
Kwa nini hawajaongeza kidogo? Na nini?
Ongeza kidogo ndio mzidi kumaliza mali yangu kabisa.
Mali gani? Wewe uko na kitu.
Na si mmeuza mtoto wangu mali.
Si mlikuja na tingatinga mkabomoa.
Huyo alikuwa na kitu.
Shamba langu suluzia mtoto
Wewe shosho danganya na mtu uko unaenda hadi kwa mganga wewe.
Sema tu ukweli. Huyo alikuwa na
Mchawi wewe mkiwa na
Bwana chief, watu
Alikuwa na ng'ombe na mbuzi nikauza.
Ah, sawa.
Ukapeleka wapi?
Mkakula.
Susan, naomba mnipe nafasi.
Aliniletea chief.
Sasa unajifanya mzuri sana usiongee.
Sawa.
Nililetea chief. Ndio sasa nikushie kesi.
Usaidike na nini?
Mimi ni mganga tu ndio mganga mwenzako.
Nimekwambia na nikasema tena sikulangi sukuma.
Ni sawa, tunajua kulangi
Sawa.
Na ndio maana
sukuma na uwezi kula.
Matawi.
ulikuwa na shosho yangu.
Kule matawi.
Naomba Veronica, naomba unipe muda
Nidanganye hapa.
Hebu wacha tupe daktari muda kidogo ndio nini.
Naomba unipe muda kidogo tu.
Yes.
Mama Susan, jana nilikuwa kwako na unajua haujanisahau, unifahamu vizuri. Na wakati nilifika pale kuna maongezi machache au mengi ambayo tulizungumza. Sijui kama anaye ama atakayekuwa ama aliye chief kwa sasa hivi anajua yale tuliyoongea.
Anayajua.
Anayajua yote.
Oh, ulimwelezea vile ulifanywa?
Nilimwelezea.
Bwana Chief, naomba unisikie kwa heshima.
Yes. Na mnani waste your time. Harakisha.
Najua, lakini naomba tu huturuhusu.
Sina masaa hii.
Naomba uturuhusu.
Nataka kupunga hewa. Kwanza mmejaa kwa hiyo ofisi.
Bwana Chief, tafadhali.
Hadi usisahau tulibeba mpaka kitu.
Patia daktari.
Wewe ndio watu unatupunguzia hewa.
Sinipepetee kidogo.
Hatuwezi kupepetea. Jana tulibeba yetu.
Tunapepeteana kwa ofisi.
Simfanye hivi.
Bwana, patia daktari muda.
Bwana Chief,
Nipepetee kidogo.
ni sawa utapepetewa.
Sawa,
Sawa sawa, asante. Bwana Chief, najua unijui na hujaipatana nami, lakini leo hii unaweza nijua kwa njia moja au nyingine, ila hatujui utanijua kwa vipi, lakini Huwa naambia mtu kusema ukweli kutoka mwanzo hadi mwisho atasaidika.
Yes. Yes.
Hivyo basi ukweli wako utakusaidia.
Yes.
Kama hakika utaonena ukweli tangu mwanzo hadi mwisho, nina hakika utasaidika. Lakini haswa kama unavyojibizana na watu hapa ndivyo itavyokuwa. Inaweza kuwa mara ya mwisho kukalia hicho kiti kutoka kwa mdomo wangu. Inaweza kuwa mara ya nini?
Kwani wewe ni nani?
Ya mwisho. Kwa dakika zisio mingi ama chache.
Mnaniudhiki sana. Zingine sitakagi siingilie hii sikio.
Ni sawa sawa, lakini nimesema naomba.
Hata heri singeingilia hii ingine, lakini hii.
Ndio.
Unaona uko saiti gani?
Ni sawa, sina shaka na hilo. Ndiposa niliomba na nitaomba tena.
Yes.
Mimi nakuheshimu kama mkuu ama chief wa hii location.
Yes. Thank you.
Na hiyo basi sina shaka, lakini naomba uelewe ya kwamba heshima zangu ninazokupa zinaweza kwisha na dakika, na hicho kiti ulichokikalia kikawa mara ya mwisho kukalia.
Nimekuuliza wewe ni nani?
Amen.
Utanijua kwa wakati Wanielewa?
Ati amen.
Bwana Chief.
Naweza chemuka na wewe saa hii.
Jaribu. Jaribu uone mimi pia mimi Verosa mimi.
Wacha aelezee. Mr. Chief.
Yes. Sawa.
Bwana Chief.
Yes.
Ningeomba kujua usinipitishe mianda ama henda hivyo.
Enda direct.
Naomba kujua ni wewe unapaswa kuniambia, sio mwingine.
Unataka nini?
Naomba kujua kama ulihusika kifungo cha Joseph.
Mimi sikuhusika, kile nilifanya.
Ndio.
Niliamurisha wakati mama aliripoti.
Ndio.
Niliamurisha uchunguzi iende ifanye.
Ndio.
Na nikaandika barua.
Ndio.
Nikaamurisha officers wale walikuwa on duty.
Ndio.
Sababu unajua ofisi ya chief si station.
Ndio.
Ni post.
Ndio.
Nikaamurisha wachukue nini? Wachukue kitu inaitwa wachukue ripoti alafu wamchukue waende wafanye nini? Wafanye uchunguzi, wampeleke hospitali kwa daktari.
Wakati ule uchunguzi ulifanywa, naomba unipe muda tu. Naomba unielewe, wakati ule uchunguzi ulifanywa, ulifuatilia kuhusiana na ule uchunguzi ama ulisema yaliyo na yawe?
Nilifuatilia nikaambiwa kesi iko kwa nani? Iko kwa OCS.
Ni sawa, ukaambiwa kesi iko kwa OCS.
Yes.
Wewe kama bwana chifu wa hii eneo, naelewa ya kwamba watu wengi katika hiki kijiji huwa wanaja kwako ndiposa waweze kupata msaada.
Yes.
Kweli.
Yes.
Ningependa kuelewa Susan, Mama Susan alikuja?
Alikuja kwangu.
Akakuripotia?
Akaniripotia mtoto wake amerepiwa.